Kwanza kabisa pia nawakaribisha wa ndugu zetu watu wa Down Country ambayo waliomo hapa, ambayo pia walikuja kunikaribisha hapa tangu asubuhi walikuwa na mimi, na ninaona kwamba pia mmetukaribisha vizuri. Hakuna kusaulika. Mimi hata hapo awali nilipokuwa governor nakumbuka vizuri kabisa, I had a committee here in Masalani, in Dadaab, in Balambala, in Garissa. Nilikuwa na committee ya watu wa Down Country ili pia wanieleze kuhusu mahitaji ya watu wa Down Country, na hivyo hivyo tutaendelea vizuri, we will continue that way. Na kila mtu nikirudi hapa tena nitakaa na kila kabila, nitakaa na pia kila ukoo, nitakaa na watu wa Down Country ili pia munifahamishe mahitaji yenu. Kwa hivyo hiyo msiwe na wasiwasi, it's something that we will do. Ya pili ni kuhusu siasa ya huko ya national government. Sisi tumeamua, mimi kama nilivyosema asubuhi, my senator of choice, ikiwa wandugu zangu Samawadal wamechagua ama wamekubali ama wameamua kwamba Abdul ndio senator wao, bas mimi pia na ukoo wangu wa Aulihan pia tunasema senator wetu ni Abdul bila kuogopa. Tumesema na wazee hapa wamesema, mshawasikia wazee wa Aulihan wakisema bila contradiction kwamba senator wa Aulihan pia ni Abdul, na kule pia atachaguliwa kama mimi pia nitachaguliwa kule. Kwa hivyo hakuna shida hapo to support Azimio. Asanteni sana.
Tunakaribia muda wa siasa na uchaguzi, hali ya usalama ni mbaya.
Naam, ya mwisho kabisa, na pia nimezungumza asubuhi, and I want to say this for the purpose of the media, ili ifike mbali. We are seeing serious insecurity issues in Garissa County. We have seen killings, tumeona watu wameuawa, tunasikia watu ambao wanabeba risasi na bunduki na ammunition, arms in Garissa town, in parts of Garissa County. Especially when you hear kwamba kuna watu ambayo wameuawa Garissa town, inside the town. And for 4 years we are hearing these killings. And for all this time hatujui nani. We are bound to ask questions. And the question we are asking the national government, which is in charge of security, who are these people ambao wanabeba silaha katika mji wa Garissa? Ni nani hawa? Mbona wasishikwe? Who are they? Mbona hatusikii kwamba security apparatus, security system imeshika watu ambaye hawa wajambazi na wamepelekwa mahakamani? Hatuwaoni. So we are bound to worry, and especially in a time like this when we are facing national elections. And therefore I'm bound from this point hapa Masalani kumuuliza na kumwomba and actually to request our minister, our able minister, Bwana Matiang'i, whether that he needs to look at these matters very, very seriously. Kwa sababu na pia regional commissioner and also the other government security officers in the county. Mulete hawa watu mahakamani. Bring them to book. Who are they? Hatuwezi kufahamu kwamba at the government security system yote wameshindwa kujua ni nani hawa. We can't understand that. Kwa hivyo mimi yangu ni kutoa hiyo request ya mwisho kabisa, watu wetu wa Masalani, vile nilivyosema, hakika hii ni heshima kubwa sana. Na washukuru, thank you very much for this great, great reception.
Labda kuna wale ambao bado hawajafikiria kupata kujisajili na hawajui bado usajili unaendelea Huduma Center pale maofisi ya IEBC.
Anyhow, ndugu yangu hapa anasema bado kuna fursa ya kusijazili, to register for the voting up to the 28th of this month. For those labda ambao hawakuchukua their registration, they are also allowed to proceed, ama wangefanya hivyo ili pia wa vote on that important day. Hiyo tu ndio mambo yangu mimi. Waad mahadsantihiin reer Masalani, reer Ijara, reer Hulugho, reer Abalatiro iyo dhammaan.
Wa Masalani, habari zenu? Tumeshukuru kwa siku ya leo kutupatia nafasi.
Kama watu wa Down Kenyans tunashukuru sana mzee. Tumekuwa na yeye kipindi cha nyuma, tumeona kazi yake vile alikuwa anafanya, na kwa kupitikiwa kidogo tukapitikiwa, mzee akarudi nyuma, lakini kwa saa hii tunataka kusimama na mzee. Lakini nataka kusema kitu moja yenye tulikuwa tunataka kuambia mzee. Watu wa Masalani tunapeana kura sana, lakini hatutambuliki mzee. Hatutambuliki watu wa Masalani kama Down Kenyans, hamtutambui. Sasa sisi tulikuwa tunasema mzee, umetufanyia mambo mengi sana, tunataka kusimama na wewe kwa imani. Tunajua mzee atasimama na sisi na atatutambua. Kwa niaba ya wale wengine sisi hatutasema, wakuje watasimama, watatuita, watatuambia kwa nini wametupotelea, lakini kwa niaba ya mzee tuko pamoja na wewe 100%. Karibu sana mzee.